Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipite na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini pia kuweza kutambua mishono ya aina mbalimbali kuhusiana na vitu vingi kuhusiana na mishono na muonekano mzima wa mwanamke. Kwa hiyo karibuni sana kwenye channel yetu pendwa, usisahau kuweka comment na like na ukashare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia wakaweza kujionea aina mbalimbali za mishono na aina mbalimbali za vitu vingine kuhusiana na muonekano wa mwanamke. Siku ya leo mpendo wangu, tumekuja na kitu kizuri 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 sana. Hivyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo. Leo tutazungumzia swala zima la makeup pamoja na hairstyle. Hairstyle za nywele, wanawake wanapendeza vipi katika hairstyle zao za nywele, lakini pia muonekano wao katika makeup na nguo ambazo wanazivaa. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie mishono mizuri, lakini pia tukidili sana na swala zima la makeup pamoja na hairstyle. Lakini pia nimeweza kuweka mishono kwa sababu channel yetu inadili sana na swala zima la mishono mingi sana, mishono ya swaga, aina zote za mishono, mishono ya vijora, aina zote za mishono. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la makeup, lakini pia kuna mishono ndani yake. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion mpendwa, haukosi kitu, hauondoki na kitu. Kama unataka makeup, unataka hairstyle, unataka viatu, unataka aina vitu vyote ambavyo unataka viko ndani ya nini? Ya TZ Fashion. Kwa hiyo twende tukaangalie makeup ambazo nimeweza kuandaa siku ya leo. Video hii tutaweza kujionea makeup nzuri, lakini pia muonekano wa makeup na muonekano wa hairstyle za mtu ambaye na muonekano wake. Tukianzia na ya kwanza ni hiyo hapo. Huyu amefunga kilemba, lakini makeup yake imetulia sana. Makeup yake inamuonyesha rangi halisi ya mwili wake. Tukiangalia hairstyle ya huyo hapo, style yake imekuja ya mbele, lakini ameonekana na muonekano mzuri. Makeup imetulia sana, haina mambo mengi, makeup imekuwa iko so soft. Tukienda tena na hiyo hapo, hairstyling ya nywele. Jamani, hili ni vazi, hili ni mshono mzuri. Bado mpendo wangu, tunaendelea na mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, lakini tukidili sana swala zima la makeup. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono, lakini pia ndani yake tutaweza kujionea makeup na styling za nywele. Kwa hiyo usiondoke mpendo wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Hizo zote hapo ni nguo, ni mishono mizuri ya wedding, ni mishono mizuri sana. Lakini pia angalia makeup ilivyoweza kutulia pamoja na hairstyling yake ya nywele, muonekano wa makeup. Jamani, wow, ameweza kupendeza sana na muonekano wake wa makeup pamoja na hairstyling ambayo ameweka, nimeweza kupendeza sana. Tukiangalia na hiyo hapo ni makeup nzuri. Makeup yake ni nzuri ya kawaida, angalia ameweza kumatch pamoja na nguo ambayo ameivaa. Tukiangalia hapo ameweza kumatch na nguo ambayo ameivaa. Kwa hiyo unapokuwa una match, unapaka makeup, angalia makeup ambayo unapaka na nguo ambayo unavaa, je, inaendana nayo? Lakini tukiangalia hapa wote wameweza kuvaa nguo na mishono yao ni mizuri, lakini pia muonekano wao wa makeup walizozipaka zimeweza kuvutia sana. Tukiendea na mshono mwingine huo hapo, jamani, hairstyling yake ni nzuri, amevaa miwani, amevutia sana. Hajapaka makeup ile kali sana, mpaka tu makeup ya kawaida sana, na hiyo pia ni muonekano wa makeup ni nzuri ambao unaendana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kilemba, kiangalie kilemba, kilemba kinakuwa kina ngazi ngazi. Kuna vilemba vingine vinakuwa ni vya kawaida, lakini hiko hapo kinakuwa kina ngazi ngazi. Kuna muonekano mwingine hapo wa mshono mzuri, makeup yake ni nzuri. Angalia na hiyo kidoti alivyoweza kuweka kwa huko nyuma. Kwa hiyo ameweza kuweka mkia wa farasi nyuma, jamani, ameweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hiyo makeup. Makeup nyingine ni hiyo hapo, hajaweka makeup nyingi, anaonekana kama rangi yake halisi. Wow, makeup imetulia sana, muonekano wa nywele, muonekano wa hairstyle ambayo ameweka, ameweza kupendeza sana. Kuna muonekano mwingine. Kwa hiyo unapokuwa una styling, angalia na styling ambazo unaweka za mishono Pamoja na makeup yako au kilemba ambacho unafunga. Hapa tunazungumzia swala zima la kilemba. Kilemba kimetulia sana. Muonekano wa hiyo makeup jamani, inaendana kabisa na nguo ambayo ameweza kuvaa. Bob inaonekana vizuri kabisa, muonekano wake ni mzuri, unaendana. Amepaka simple makeup, na simple makeup siku zote huwa inampendezesha sana mtu. Tukiangalia na hiyo hapo, kilemba kimetulia sana katika vyote viwili. Makeup hiyo hapo imetulia, inaendana kabisa na ngozi yake. Kwa hiyo unakuta mtu anapaka makeup nyingi, anazidisha foundation nyingi sana usoni. Ukizidisha foundation nyingi sana au products nyingi sana usoni, unakuta unabadilika rangi. Kwa hiyo unaweza kupaka makeup ambayo itaendana na mwili wako like that. Amepaka makeup ambayo inaendana na mwili wake, uwanja umekaa umetulia, ameweka kope, lipstick imekaa poa, ameweza kupendeza sana katika muonekano huo. Huyo hapo amepaka simple makeup, amefunga kilemba ambacho ni kirefu. Wow jamani, hapo tunaonyeshwa hina ambayo hina ni nzuri, imeweza kupendeza, haina mambo mengi, hina iko, yani iko very clear sana. Hina imetulia, muonekano wa maua unaonekana vizuri sana. Makeup nyingine ni hiyo hapo, simple makeup, imeendana na nguo ambayo amevaa, kilemba kimefungwa kwa makini sana. Hiyo hapo ameweza kuachia nywele zake, lakini simple makeup amepaka, na huo muonekano mwingine wa simple makeup ameweza kupaka hapo. Tunaona kabisa nguo yake imeendana kabisa na muonekano wake wa makeup, amefunga kilemba kwa nyuma, amependeza sana. Hiyo nyingine hapo ni kilemba akiwa ofisini. Jamani, ofisini unapaka makeup, lakini makeup ambayo unapaka ofisini unatakiwa upake makeup ambayo haina mambo mengi, yani makeup, simple makeup. Usijaze sana foundation, usijaze sana poda, unapaka tu foundation ya kawaida sana, haujazi poda, haupaki lipstick ya kuwaka sana, unapaka tu lipstick ya kawaida, wanja wako wa brown. Kama unatumia eyeliner unaweka, au unatumia kope unaweka kope zako, na unakuwa nadhifu sana katika muonekano wako wa kwenda kazini, kwa wale ambao wanapaka makeup za kazini. Haya, twende katika dress hiyo hapo. Hiyo jamani ni nguo ambayo ina suruali na koti lake kwa juu. Kwa hiyo muonekano wake unakuwa ni huko hivyo. Tukiendea na mshono mwingine huo hapo. Mshono ni mzuri, makeup imekaa imetulia, hata hiyo hapo. Makeup imeendana kabisa na nguo ambayo amevaa. Kwa hiyo unapokuwa unavaa nguo, angalia na makeup ambayo unapaka. Inaendana na nguo ambayo unavaa. Usije ukavaa nguo na makeup vikawa ni vitu viwili tofauti. Kama huyo imeendana kabisa na nguo ambayo amevaa. Amevaa nguo za black na gold, lakini ana muonekano mzuri, na hata huyo pia ana muonekano mzuri, nywele yake ameiachia, ameonekana ni nadhifu sana, ameonekana ni mzuri, ameonekana yani akiwa na muonekano mzuri katika makeup yake. Kwa hiyo siku ya leo nimeweka mishono, lakini pia tumedili sana na swala zima la makeup. Kwa hiyo makeup ndio kama hizo hapo, makeup tunaona kabisa hapo muonekano wa makeup ni mzuri. Kwa hiyo yani unakuwa una match nguo unavaa pamoja na makeup, unakuwa nadhifu sana, unakuwa unapendeza sana. Mpendwa wangu nawapenda sana, natamani nyie kuendelea kuwa na nyie, lakini muda wangu hauniruhusu. Mimi niwaambie tu niwatakie siku njema, bye bye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.